Dada si. Njoo. Nawe hapo simama. Simama. Nawe binti hapa simama. Simama. Na uliyenyang'anywa mume simama. Ngoja uone. Sasa shetani anaweza akakupiga mpaka mwenyewe ukablock. Na kupiga shetani mpaka mwenyewe una. Sasa dada, unaitwa nani? Hadisi ya wapi?
Mm.
Unaishi wapi?
Songoro.
Songoro.
Mm.
Unaishi na nani?
Na mume wangu.
Na mume wako. Mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Mmebarikiwa sana na Bwana Yesu. Tuwapigie makofi. Mmebarikiwa. Mmebarikiwa. Sasa huyu hiki kidole cha mkono wa kushoto kimetumika kumchanja hapa na hapa. Kwa hiyo ataishi maisha ya kawaida. Kwa mkimwangalia hapa na hapa mtakuta kuna chale, lakini zimechanjwa kwa kutumia nini? Zimechanjwa kwa kutumia kucha za kidole. Sasa pale dada uangalie. Dada unaitwa nani?
Salama.
Salama, unakaa wapi?
Temeke.
Temeke. Unaishi na nani?
Mi naishi nyumba, yani nakaa na mume wangu alipata ajali, ila sasa hivi nipo nyumbani kwa sababu naumwa. Nipo hapo Temeke naumwa.
Unaumwa nini?
Naumwa macho, jino, miguu inawaka moto na mikono.
Okay. Pigie Bwana Yesu. Sasa huyu ndo mahala ambapo shetani amekwenda kuonyesha kwamba mimi ni mtaalamu. Unajua kuna wakati shetani anafanya jambo mpaka hata wewe mwenyewe ukilijua unasema shetani kweli ni mtaalamu. Dada Salama, umekuja na nani?
Mimi na mama mdogo.
Mama mdogo njoo. Mama mdogo wa Salama njoo. Sasa huyu Salama mama kinachomsumbua na kilichosababisha mpaka ajali kwa mume wake kinatoka kwa Salama. Kwa sasa hivi Salama kinachokwenda kutokea kwake ni kansa ambayo inatakiwa kutokea mdomoni. Meenda kupima mdomoni. Salama. Unahangaika na macho. Sasa kamwangalie Salama. Ya vitu vingine vinawekwa mahala ambapo hata kusema, lakini tuseme.
Sema baba tukuone.
Amen. Sababu huyu kila kiti atakachokaa,
Mm?
kila kiti atakachokaa, akiinuka yeye, kiti kile kimelaaniwa.
Mm. Mm. Bwana Yesu tu.
Sasa kwenye kalio lake la kushoto
Mm-hmm.
limechanjwa kuanzia hapa chini mpaka hapa juu.
Jesus.
Kuna mtu ameelewa vizuri? Na zimepita kabisa hivi cha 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 cha. Lakini pia kwa kutumia kucha hizo hizo za kidole wamemchanja huu kuzunguka. Hii imefanyika tarehe 17 mwezi wa 8 2011.
God Father, God Father.
Vitu shetani anafanya, unatamani Mungu akuletee hiyo shetani mzima mzima utafune tafune.
Anatamba anasema hivi, hautaniweza. Kila nikienda kutafuta kazi, nikifika tu kazi mpaka ananifuata. Na nagombana na bosi wangu naacha kazi. Kila sehemu nitakapoenda kuomba kazi lazima bosi nitagombana naye. Alisema alienda kufukia chini ya chungu na atamfukua mwenyewe mpaka atakayemrudisha.
Kwa hiyo toka kunyang'anya mume wako ana muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Na mara ya mwisho wewe kumuona mume wako ni lini?
Ilikuwa 2018.
Na unajua mahala mume wako alipo?
Napajua.
Hajalala kwako toka lini?
Kuanzia mwezi wa 4 watoto wangu ndo kama hivyo, nakaa kwa mama mkubwa wangu, lakini mama mkubwa wangu mwenyewe nakaa maisha ya shida pale. Mama sasa hivi anipe chumba changu najitegemea, nikipata 2000 nakuwa na wanangu, maisha yanaenda.
Kwa hiyo unakuwa unafanya nini ili uweze kupata hiyo 2000?
Kuna kazi ya mantilie nafanya pale, napewa ndio nakuwa na wanangu.
Nini unafanya?
Kazi ya mantilie
Na unakaa maeneo gani?
pale Kitunda pale njia panda.
Na huyo mwanamke anakaa wapi?
Anakaa nani Kinyerezi Kifuru, wako jirani na mama hapa.
Ni jirani kule nakokaa.
Na mama huyo mwanamke walishawahi kukutambia ukasikia?
Kwa sababu tunakutana hata njiani, ni jirani hapo, yaani nyumba yangu iko juu, wenyewe wako bondeni. Chochote anachofanya, kwanza huwa ana jeuri fulani. Akiwaona anamshika yule mwanangu mkono hivi. Au anaweza hata akamkalia kwenye mapaja.
Yaani anapokuona wewe mama mkwe.
Au saa nyingine anaweza akaamua akikuona anangua, anafungua kabisa hivi.
Yaani anafungua maziwa yanabaki.
Anabaki na maziwa na matiti. Yaani useme ni mtu ambaye hana heshima. Yaani akiona tu ile familia pale, akishawaona tu nyinyi, basi anafanya mambo ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo baadaye sasa ndo akaanza kuchonganisha tena.
Baada ya kuona, kwa sababu mimi niona huyu atapata shida. Nikamchukua nikamwambia tukae huku kwangu kule nani Kinyerezi. Nikamchukua, alipojua kuwa yuko pale, kwa sababu kuna wapambe wanampelekea maneno. Alipojua yuko pale, maneno yakaanza. Sasa mimi sikujua mzee, kuna sehemu pale anapita kwenda kuangalia watu, nadhani walimchukua unyayo. Hiyo ndo akaja baba usiku akacharuka, akasema siwataki niwaone tena hawa watu.
Kwa hiyo akasema hataki kumwona mke wake pamoja na wajukuu.
Na watoto. Nikaambiwa wataenda wapi? Akasema waende nyumbani kwao. Yaani alifikia hatua kabisa amechukua hela akaenda kukata tiketi waondoke kwa huyu ni mtu angara. Nikamwambia haiwezekani, mimi watoto nitawaona wapi? Ndio nikamwambia dada yangu, ndo akasema waje wakae huku, ndo akaja huku Kitunda. Na aliposikia ameondoka akasema safi, nilikuwa nataka aondoke, anakuja kufanya nini huku? Kwa sababu mimi nishamchukua, anafuata nini huku? Na sana sana linalomuonea huruma ni hili ile mama mkwe ambaye ndio mimi. Nikasema nikamwambia lazima nione huruma, hawa ni wajukuu zangu, hii ni damu yangu, au ni mtoto wa watu.
Ambayo wewe sasa.
Nitampeleka wapi? Aende nyumbani kwao? Haiwezekani. Nikamwambia mimi na wewe tutakula chochote kile.
Kwa hiyo unapopata chochote wakati mwingine unamsaidia.
Huwa anamrushia.
Eti mama huwa anakurushia chochote.
Mama anirushia.
Na baba mkwe?
Baba mkwe wangu hamna, ndio kama hivyo mama nani anirushia tu pale.
Kwa baba mkwe naye hataki kukua.
Hataki kuniona ndio. Yaani sasa watoto hawa.
Ila sasa hivi amerudisha moyo wake nyuma. Sababu hata hii corona yote wamekuja wamekaa nyumbani. Wakati wanaondoka anasema wasiondoke, nikamwambia wanasoma. Lakini tatizo ni yule mama.
Sasa unaweza ukaona ili jambo linaweza likatokea. Kaa chini kwanza tuyajadili, maana tunafanya kikao. Sasa hivi tunaingia bungeni. Amen. Waheshimiwa wabunge, tunataka tupitishe sheria.
19 mwezi wa 7 mwaka 2020 inayohusu mwanamke aliyemnyang'anya mwanamke mwenye mume wake. Waheshimiwa wabunge, naomba kuleta hiyo hoja mbele yenu. Kuna mbunge yeyote wa upinzani ambaye anasema hoja hii isipite leo? Sasa ndugu waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Yesu Kristo Mnazareti mwana wa Mungu aliye hai, yuko huko juu mbinguni. Mama huyu amekuja mahali hapa na umetuonyesha kupitia kwa Roho Mtakatifu, na aliyemnyang'anya mume alichokifanya amefunga miguu, na alichokifanya ametumia kidole cha kushoto.
Yes.
Amen. Na baada ya kuchukua damu ya ndege gani? Bata. Wakapaka kwenye mguu wa nini? Mguu wa ndege gani? Sasa nadhani tumevumilia vya kutosha, na adhabu hii ambayo tunakwenda kuitoa leo, tunataka iwe ni fundisho na kwa wengine wenye tabia. Tunampa adhabu ya miaka 3, lakini katika hiyo miaka 3 yote hata inuka kitandani. Kila kitu atakuwa anapelekewa hapo. Amen.
Amen.
Na asubuhi hii ya leo, hebu nyosha tu mkono wako uelekeze nyuma yako. Anaitwa nani? Mume anaitwa nani? Kasian. Kasian nani? Maingu. Sema Kasian Maingu rejea.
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 Kuanzia leo, mwanamke aliyekuwa ameteka moyo, akili na maarifa ya Kasian Maingu, tunakuweka juu ya kitanda,
Kuanzia leo, mwanamke aliyekuwa ameteka moyo, na maarifa ya Kasian, tunakuweka juu ya kitanda, utakaa hapo kwa muda wa miaka 3 kwa jina la Yesu, hautabanduka, hautabanduliwa, bali Mungu mwenyewe ndiye atakayekubandua.
utakaa hapo kwa muda wa miaka 3 kwa jina la Yesu, hautabanduka, hautabanduliwa, bali Mungu mwenyewe ndiye atakayekubandua. Amen. Haleluya.
Amen.
Naomba maiki hapa.
Huyo bata aliyefanya kazi hiyo, huyo mwanangu alichukua bata wangu nyumbani, nilikuwa nafuga mimi mwenyewe.
Siri imefichuka. Unaona jinsi nguvu ilivyotoka. Kinachokuwa ni cha kwako mwenyewe. Mama aliyekuwa mwenyewe.
Ni wa kwangu kabisa. Tena nilikuwa nakaa Kitunda, alikuja akachukua bata, nikamwambia napeleka hapa, sema kuna mtu anawanunua. Ndio alimpeleka. Na siku napita nikawakuta wale bata, akasema ana bata ni wa kwangu. Alichukua bata na kuku. Kuku alikuwa tetea na jogoo.
Kumbe bata ndo akaenda tena kuharibu ndoa ya huyu. Kumbe unaona kitu kinafanyika kwa sababu bado hujapata maarifa, utaona ni kawaida. Leo sasa ndo mama anarudisha akili nyuma. Rudisha tu. Ibada vipi? Ibada vipi? Baada ya kuchukuliwa bata ndio yalianza. Kwa sababu baada ya bata kuwa amekuliwa ndio ile uwezo ikaingia.
Ndio migogoro ikaanza.
Pigie Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuna wakati Kinachokuua ni kile kinachotoka ndani ya nyumba yako. Kuna wakati kinachokuua ni kile kinachotoka kwenye mwili wako. Lakini kuanzia leo Roho Mungu ananiambia tumpunguzie miaka. Roho Mungu ananiambia tumpe miaka miwili. Ana watoto wangapi mama?
Ndio hawa ndugu wake wa kwanza.
Yule mama mwingine.
Yule mama kati ya watano au wanne.
Eti tunaona ana mzigo mkubwa wa watoto. Hebu naomba mheshimiwa mbunge mmoja asimame. Tutoe hoja. Mheshimiwa mbunge.
Asante ndugu mheshimiwa kunipa nafasi hii. Kwa sababu nishaleta hoja kujadili, kwa sababu yeye alimpa adhabu ya miaka 4 na yeye apewe miaka 4. Kwa sababu yeye hakuangalia wale watoto, wale ni wadogo sana wasioweza kujitegemea, pengine walikuwa ni wakubwa zaidi.
Yule ana watoto wengi. Watano. Alafu huyu amenyang'anywa mume miaka mingapi mama? Miwili. Yule tumemzidishia adhabu ya mwaka huu mmoja. Yule tumempa adhabu ya miaka mingapi? Mitatu. Tumpunguzia na yeye kumpa adhabu ya miaka mingapi? Miwili, kwa sababu ana watoto na wajukuu.
Hapana, watoto wake ni wakubwa, wanafanya kazi. Ni wakubwa sio wadogo. Ni wanafanya.
Mheshimiwa mbunge mwenye hoja. Mheshimiwa mbunge mwenye hoja. Mbunge wa Kaliua.
Mimi nilikuwa naomba kwamba yaani yeye aongezee hiyo miaka 3, sababu yeye alipokuwa anaanza kumharibia mwenzie alikuwa na watoto wadogo na hakuthamini wale watoto. Kwa hiyo apigwe hiyo mitatu ili hata yeye ana familia na ana watoto wake. Na hisi kwamba hichi kitakachotokea hata wale watoto wake atawaambia, sababu kama hivyo vitu yeye amevifanya ametoka navyo huko alifanya, lakini hata watoto wake naye atakuwa na yaani zile chembe chembe wanazo katika ile familia. Kwa hiyo atawafunza watoto wake wasifanye ile alilofanya yeye.
Naomba kubadili hoja. Naomba kuleta hoja mpya Mheshimiwa mbunge. Naleta hoja ya kuua kabisa.
Imeisha hiyo.
Mheshimiwa mbunge, naleta hoja ya kuua kabisa. Wanaosema ndio waseme ndio. Wasiosema ndio waseme sio. Mheshimiwa mbunge, kwa hekima za Spika na kwa mamlaka ya kiti, natengua adhabu ya kifo na kurejesha adhabu ya kukaa kitandani miaka 3.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kuchomoa, tusichomoe? Chomoa. Chomoa, shughuli shughuli na chomoa.
Chomoa.
Dada, wewe nenda. Kuanzia leo naomba mumweke huyu kitandani, tujaribu kuangalia jino na macho vimefikia kwenye hali gani, ili tuone nini anachofanya Mungu sasa hivi. Wewe njoo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo nguvu yote iliyokuwa kwako haitafanya kazi tena, na kuanzia hivi sasa Roho Mtakatifu ametoa adhabu ya miaka 3 kwa yule aliyekuwa amelitenda hili. Atakaa kitandani, hatainuka, hatafanya kazi mpaka pale uzima na kilichokuwa kimetendeka kwako kinapoondoka, na Roho Mtakatifu amekutendea wewe na uzao wako. Kuanzia hivi sasa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anang'oa kilicho ndani ya miguu, anang'oa kilicho ndani ya miguu, anang'oa kilicho ndani ya miguu kwa jina la Yesu. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Chochote kilichokuwa kimewekwa, chochote kilichokuwa kimewekwa, na ikamata hii miguu kwa nguvu za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Achia! Toka wewe tu. Toka wewe tu. Toka wewe tu. Haya, je, aliyekuwa amepandwa ndani ya mwili huu kuanzia sasa, toka! Sema toka! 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 Achia! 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 Roho ya mauti. Roho ya mauti. Maana alikuwa ameachilia kuua kabisa. Toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. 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 Achia. Achia mwili. Achia. Achia. Achia wewe. Achia. Toka. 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 Achia. Achia miguu yake. Achia miguu yake. Achia mikono. Achia miguu. Achia miguu. Achia miguu. Achia miguu. Achia miguu. Achia. Achia miguu. Achia toka ndani ya sura. Achia sura yake. Achia sura yake. Achia mikono. Achia mikono. Achia lolote. Achia lolote. Kasi ya njoo. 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 Achia. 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 Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mwanamke yeyote aliye mahali hapa ambaye amenyang'anywa mume wake kwa jeuri ya uchawi, kwa jeuri ya uganga, kwa jeuri ya majini, kwa jeuri ya uchawi, kwa ujeuri, kwa ujeuri, kwa ujeuri, kwa ujeuri, kwa ujeuri, kwa chini bahari, kwa chini ya milima, kwa chini ya njia panda, kuanzia hivi sasa aliyetenda tunamweka kitandani, weka kitandani kwa jina la Yesu, weka kitandani ya kuita.
Mwanamke aliye mahali ambaye amenyang'anywa mume wake kwa jeuri ya uchawi, kwa jeuri ya uganga, kwa jeuri ya majini, kwa jeuri ya uchawi, kwa ujeuri, kwa ujeuri, kwa ujeuri, kwa ujeuri, kwa ujeuri,
Tayari, tayari, tumeshanuka huko.
Amen.
Huko imeshafanya kazi,
Yes.
huko wameshaipata fresh, wameshaipata fresh watatu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo mume anarudi na atakupenda kuliko hivi.
Amen.
Sasa watoto wako hao wote watasoma, watafaulu.
Amen.
Mama mkwe wako anaelekea uzeeni. Baraka zinapoingia nyumbani mwako, Siku ukimnyoshea kidole, Mungu atakupa adhabu mara saba ya hiyo uliyokuwa umepewa na mchawi. Lazima ukumbuke ameipigania ndoa yako
Yeah. Amen.
na amekurejeshea furaha yako na raha yako. Unatakiwa umlee mpaka unaona kabisa kwamba sasa huu ndio mwisho wa mama yangu,
Yeah. Ndio.
na umpende asahau kwamba ni mke wa mtoto wangu, aone ni mtoto wangu. Tambua anaelekea kwanza kuwa mtoto mdogo, usije ukamwonea kinyaa. Utakapomwonea kinyaa, ndivyo watoto wako watakuonea kinyaa mara saba. Na utakapofurahia kinyaa chake, ndivyo watoto wako watakavyokuheshimisha mara saba pale. Na ndio maana baada ya kumaliza hii, Mungu amewainua wale watoto ndio wanakwenda kuwa ni watoto wenye mamlaka kubwa sana.
Hallelujah. Amina.
Sasa usimhoji mume wako kumuuliza ulikuwa wapi. Usihoji, haikuhusu.
Sema baba.
Wewe mwenyewe unajua alipokuwa na unajua alichokuwa anakifanya. Aanzie hapa leo. Akioga, akimaliza kuoga ni wako. Endelea. Amen.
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 Wanawake mmenielewa?
Tumekuelewa baba.
Wakati mwingine kinacholeta shida ni kumhojihoji mwanaume. Ulikuwa wapi? Hata kama ulimshuhudia alipokuwa, wakati mwingine usihoji, nyamaza, sikarudi. Akirudi ujue huyu mjinga ni wangu, karudi.
Yeah.
Amen.
Amen.
Wanaume wanachukia sana kuhojiwa, kwa sababu anapokuwa ameshafanya kosa, ukimhoji anaona kama vile unataka kumwongezea mzigo. Kwa hiyo inabidi tu ajitutumue ili ajione yeye nani ni mwanaume, na hakuna mwanaume anayekubali kupiga magoti kwa mume wake. Kwa Tanzania, kwa Afrika, wazungu ndio wanapiga magoti, sisi hatupigi magoti kwa sababu tulikuwa tunamuona baba apige magoti kwa mama. Kwa hiyo mtoto anarithi kile anachokiona kwa wazazi. Mzungu mwanaume ndiye analea mtoto, sisi huko akabeba begi akabeba jembe, hapo mwenyewe unakuwa unacheza na simu tunaenda. Ndivyo tulivyokuwa, ila sasa tunahitaji kubadilika. Ndio maana siku hizi baadhi ya wanaume wanaanza kwenda hospitali na wake zao kliniki. Amen. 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 Shida ya gharama, ukimsindikiza mara mbili basi tena kama kuna mtaa anajua kabisa kwamba mtaa huu kuna mtu alikuwa anatembea na mume wangu, anamwachia huyo na mtu mwenyewe anaona tuwahi kliniki babu, ukatafute chakula kesho. Mungu anapokutendea muujiza, usijimwangafai kwa maadui zako, unaongeza uadui zaidi. Sasa dada, usije ukapita tena mtaani kule kwa yule dada, afu ukaanza kusema kitanda kinakuhu cha mwisho. Wakikutwanga atukupokee. Wakikutwanga hatukupokei tena. Amina. Mara nyingi Rudisha sifa na utukufu kwa Mungu aliyetenda.
Amen. Amen.
Siku zote Mungu anawapenda wanyenyekevu na wanaofanya mambo sirini.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Nenda na amani.